Mnamo Julai 20 mwaka wa 1969, kwa mara ya kwanza katika historia ya ulimwengu, mwanadamu wa kwanza aliweza kutia wayo wake kwenye uso wa mwezi. Tukio hili lilipokelewa kwa msisimko mkubwa kote duniani, kwani kile ambacho kilionekana ni kigumu na kisichowezekana kiliweza kufanywa hadi kikafaulu. Safari hii kuu iliweza kuchochea ari na hamu ya wanadamu ya kuizuru miili ya anga za juu, kwa sababu sasa ilionekana ni jambo la kuweza kufanyika. Azma na ndoto hizi zilichukua mkondo mpya miaka michache baadaye, kwani safari za kwenda mwezi pekee zilionekana kuwa zenye gharama kubwa na zenye kuhitaji mpangilio na mikakati changamano. Baada ya hapo, maswali yaliyoanza kusumbua mawazo ya wengi tangia wakati huo ni je, wanadamu hawana uwezo wa kupeleka na kuendeleza maisha nje ya dunia? Je, uwepo wa wanadamu utasalia tu katika sayari hii ya dunia? Na je, ikiwa dunia hii itakumbwa na tukio la kuifuta insi ya mwanadamu, hiyo ndio itakuwa mwisho wa wanadamu ulimwenguni? Mawazo haya mazito yaliweza kuchukua mwelekeo mpya wakati taasisi ya kule Marekani iitwayo NASA, yani kwa urefu National Aeronautics and Space Administration, ilipozindua mradi wa Artemis mwaka wa 2017 wenye malengo ya kurudisha wanadamu mwezini. Mradi wa Artemis haukusudii tu kuwafikisha wanadamu kwenye sakafu ya mwezi. Huu ni mradi wenye mpangilio na mikakati mahususi ya kutengeneza kambi itakayowezesha uwepo wa wanadamu wa kudumu mwezini. Zaidi ya hayo, mradi huu utatayarisha hatua muhimu itakayowezesha na kufanikisha safari ya kufikisha wanadamu kwenye sayari ya Mirihi na zaidi. Ili kufahamu fika umuhimu wa mradi huu, acha nikupe malengo na changamoto zinazohusiana na misheni hii. Kando na kuwa misheni itakayokuwa na mwanamke wa kwanza na mtu mweusi wa kwanza kukanyaga sakafu ya mwezi, misheni hii itaweza kutimiza malengo yafuatayo. Kwanza, lengo kuu la misheni hii ni kuanzisha uwepo endelevu wa wanadamu mwezini. Ujenzi wa kambi ya Artemis ambayo itakuwa ni kituo cha wanaanga na watafiti kutaashiria mabadiliko kutoka ziara za muda mfupi mwezini kuelekea udumishaji na uimarishaji wa mahali pa kudumu kwenye mwili huu wa anga za mbali. Pili, mradi huu unalenga kuwezesha na kufadhili sayansi ya mabadiliko. Ujenzi wa kituo cha kudumu katika uso wa mwezi utafungua ukurasa katika juhudi za kisayansi za kutaka kuelewa ikiwa mwezi inaweza kuwa na hifadhi ya maji. Juhudi hizi pia zitathibitisha kama maji hayo yanaweza kutumiwa kutengeneza mafuta yatakayotumika kufadhili safari za kuelekea vilindi vya anga za juu kama vile sayari ya Mirihi. Zaidi ya hayo, wanasayansi wa mradi huu wa Artemis watatumia kituo chao cha mwezini kuweza kuelewa jinsi mazingira ya miili za anga za mbali inavyoathiri biolojia ya mwanadamu. Tatu, lengo lingine la misheni hii ni kuwezesha utengenezaji wa teknolojia za uchunguzi wa anga za mbali. Misheni hii itafanya majaribio ya mifumo kama vile magari ya kuzunguka mwezi, vifaa vya hali ya juu vya kuwezesha maisha na teknolojia ya kutumia rasilimali inayopatikana mwezini. Haya yote ni kwa minajili ya kutayarisha mwanadamu kufanya safari ya vilindi zaidi za anga za mbali. Nne, mradi huu wa Artemis utatumika kuhimiza ushirikiano wa kimataifa. Artemis si mradi wa Marekani pekee, bali ina washiriki wa kimataifa kama vile Japani na Uingereza. Hivyo basi, mradi huu utatumika kama kigezo cha kukuza ushirikiano wa kimataifa katika shughuli za kuendeleza ustawi wa jamii ya binadamu. Safari ya kurejea mwezini imepambwa na changamoto si haba. Baadhi ya matatizo yanayoikumba juhudi hizi ni kama vile: moja, vizuizi vya kiufundi. Ujenzi na upimaji wa mifumo changamano ya teknolojia inayohitajika ili mradi huu ufaulu imejawa na ucheleweshaji na ugumu wa kiufundi. Hata hivyo, ushirikishaji wa makampuni ya kibinafsi kama vile SpaceX utasaidia katika changamoto hizi. Pili, kubanwa na bajeti. Usawazishaji wa vikwazo vya bajeti na malengo na matamanio ya mradi huu ni changamoto ambayo waendeleshaji wa Artemis wanakabiliana nayo. Hii ni shughuli inayohitaji mgawanyo na upangaji makini wa rasilimali zinazopatikana. Migogoro ya maadili. Programu hii ya Artemis imeweza kuibua masuala kama vile haki ya rasilimali za anga za mbali na ushirikiano wa kimataifa yanayohitaji mazungumzo ya kina ili kuepusha uhasama unaoweza kutokea siku za usoni. Licha ya changamoto hizi, mradi wa Artemis una faida nyingi na uwezo mkubwa kwa watu wa mataifa yote duniani. Artemis itasaidia kuwasha shauku kwa uchunguzi wa anga za mbali na kuhimiza kizazi kijacho kufuata taaluma za kisayansi na teknolojia. Isitoshe, mradi huu utasaidia kuendeleza teknolojia na kusongeza mipaka ya uhandisi na uvumbuzi utakaofanikisha tasnia mbalimbali. Zaidi ya hayo, kupitia mradi huu, ushirikiano wa kimataifa utaimarishwa, utasaidia kuimarisha amani na maendeleo ya kisayansi. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na mradi huu? Shiriki mawazo yako katika nafasi ya maoni hapo chini. Asante.